Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Napenda kuchukua nafasi hii kualika wananchi wa Dodoma na mikoa ya jirani kushiriki katika kilele cha maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu siku ya Jumapili tarehe 10 Disemba. Maadhimisho haya yanafanyika katika uwanja wa Mwalimu Nyerere kuanzia saa 1:30 asubuhi. Hivyo naomba wakazi wote, wananchi na wadau kushiriki katika tukio hilo muhimu. Katika kuadhimisha siku hii, shughuli zifuatazo zimefanyika. Moja, kulikuwa na mjadala panel discussion uliofanyika tarehe 30 Novemba 2017 ambapo ulihusisha wadau mbalimbali na kujadili kuhusu maadili, mapambano dhidi ya rushwa, uwajibikaji na utawala bora. Pili, wiki ya kutoa huduma kwa umma. Taasisi zilizoandaa maadhimisho zilihamishia huduma za ofisi zao katika uwanja wa Mwalimu Nyerere mjini Dodoma kuanzia tarehe 6 mpaka leo tarehe 8 Disemba. Lengo ni kuleta huduma karibu na wananchi, kutoa elimu na kutatua kero zao. Tatu, tumetumia vyombo vya habari kufikisha ujumbe kwa wananchi. Kauli mbiu ya mabadiliko haya kwa mwaka huu ni wajibika, piga vita rushwa, zingatia maadili, haki za binadamu na utawala bora, kuelekea uchumi wa kati. Kama sote tunavyofahamu kwamba rushwa ni adui wa haki na maendeleo, nasi hatuna budi kuungana kwa pamoja kupigana nayo. Changamoto nyingi duniani kwa sasa zinachangiwa na rushwa, na ndio maana jumuiya ya kimataifa imeifanya kuwa ajenda kuu, kwani kupambana na rushwa huleta manufaa ya kiuchumi na maendeleo kwa jumla. Tanzania hatuwezi kubaki nyuma, ni lazima kupigana nayo na kujitokeza. Shughuli za kilele zitafanyika hapa katika uwanja wa Mwalimu Nyerere na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maadhimisho haya ni kwa ajili ya Watanzania wote, hivyo wakazi wa mji Dodoma na mikoa ya jirani, shime tuungane pamoja kwa ajili ya kuhitimisha maadhimisho haya muhimu kwa mustakabali ya nchi yetu na wananchi wake.
Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria,